Mmeacha fanya nilichowaambia. Kila mtu yupo busy tu na mambo yake. Wengine mnazini katikati ya kafara. Mpo busy tu na mambo yenu ya kijinga. Bado muwe busy kupambania hichi kiti ili Mlisa apatikane. Nyinyi mnafanya uzinzi tu. Mkishinda kupambania hiki kiti, wote mtavuliwa uchawi na mtatembea uchi na hayo malazi yenu milele. Na kwenye uchawi hamna huruma. Ni kama polisi tu. Unapaswa mzuru ndugu yako bila kujali. Sasa nawapa hii dawa, mtapona, ila mnapaswa mfanye kazi ipasavyo.
Igwe.
Nakuja.
Mke wangu, mimi nakuamini sana, lakini kuna vitu vichache nataka nikuulize. Unafahamu kitu chochote kuhusu kifo cha Mariam?
Hapana, sifahamu kitu.
Kwa mara mwisho Mariam ulimwacha wapi?
Nilimwacha ndani.
Na wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kuteka maji pamoja na kuchuma mboga.
Sawa. Lakini najua mnajua mengi sana kuhusu Mariam. Ila utambue nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Shemeji,
Namtaka Makabichi aje kumponya mke wangu, kwa sababu yeye ndo alomtia ukichaa.
Shemeji, mimi unavyoniona humu ndani, mama amenifungia mlango na sijui hata alikoelekea. Alafu pia mama anajua kabisa kwamba Yusra ni rafiki yangu, hawezi kufanya hicho kitu. Yaani mamangu mimi hawezi kumtia ukichaa Yusra.
Sasa nisikilize, nikimpata Makabichi na mkata kata mapanga.
Tabibu wangu, binadamu ndo wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Wanapowakosea binadamu wenzie, huweka fikra za kulipiza kisasi kwa waliowakosea, na kama waliowakosea hawatawaona, basi yoyote atakayepita mbele huonekana ni adui na kulipiza kisasi, na huo ndo mwanzo wa ubaya. Nakuomba sana unipe nafasi ya kupeleleza kuhusu kifo cha Mariamu na nitakuletea majibu kamili.
Wewe bado mdogo. Kuna watu wenye akili timamu na utashi mkubwa nilioanza nao kazi zamani sana, ndio wanaweza kuchunguza jambo hili. Jambo hili litachunguzwa na Vava pamoja na Kizigo. Wewe huna tofauti na mtoto anayenyonya kwa sasa, bado hujazijua dawa vizuri.
Nakuja.
Kwa hiyo hii ndo hali yake. Yaani azungumzi wala afanyi chochote.
Ndiyo.
Ah, maskini mimi. Sijui nini kimempata. Umeiona hiyo?
We baba.
Raha? Yaani we wa. We wa. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Wala hutakiwi kuwa na wasiwasi, wala hutakiwi kuwa na huzuni. Huyu mumeo yuko njia panda. Yaani kidogo yuko ahera. Kidogo yuko duniani. Sasa hapa alikuwa tumpeleke sehemu moja. Ila huyu duniani maisha yake magumu, mashaka mashaka. Lakini kwa hela huku unaona analala na relax, yeye kapachagua huku. Sasa mimi namsaidia afike kwa haraka.
We baba. Wewe!
Nini?
We baba unafanya nini lakini jamani?
Sasa mimi sitamsaidia.
Unamsaidia na kumuua mume wangu.
Ah, kumbe unatamani kutangulia wewe, kweli unampenda. Ngoja kutangulia wewe.
Baba ni?
Hapo mtoto mzuri kabisa wewe.
Shemeji. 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 Nenda polisi. Nenda polisi ukapate msaada.
Punguza basi jazba. Hebu nieleze vizuri, shida ni nini?
Mama Kabichi amemloga mke wangu.
Serikali haiamini uchawi kwa sababu hakuna ushahidi. Kwa unatakiwa una uhakika na ushahidi maalum unapomtuhumu kwa mtu ni mchawi.
Mwenyekiti, mimi ushahidi ninao. Sairata ameniambia kuwa Mama Kabichi ndo amemloga mke wangu, amemfanya chizi.
Hivi wewe sawa sawa kweli? Zimo kichwani wewe? Au ni mwenda wazimu? Yaani kwa vile Sairata amekwambia hivyo na mimi nikuamini nachokwambia Sairata, ni mwenda wazimu kama wewe, si ndio? Wewe kwanza ujue unazungumza na nani, alafu ndo zungumze. Na ndio maana nikakwambia akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwanza toka nyumbani kwangu.
Samahani kwa kuingilia katika serikali yenu. Ila sisi kama raia wa kawaida tuna serikali yetu ya 32 wachekelea. Nitajua nini cha kufanya.
Wewe unajifanya chizi, utakuwa na ndazi mwenzako. Nenda kalifanya la kulifanya la kufunga. Wewe Mwarabu mwimba tarabu wewe.
Haye mama, haye mama we.
Upaswi kutoka kwa sasa. Muda wako bado hujafika. Kuna watu wakikuona watakuua. Ingia ndani.
Namtaka Mama Kabichi nje. Yes, analoga. Mimi nitaka nimkatikati mapanga nimle ya nyama.
Shemeji, mama bado hajarudi.
Wewe usinione mimi mtoto mdogo. Nitakuja kuitia moto hii nyumba. Mtoe Mama Kabichi nje.
Kweli kabisa hayupo mama humu ndani, hayupo. Mimi tangia amenifungia huu mlango bado sijatoka hata humu ndani.
Nasema mtoe mama nje. Bora ulivyokuja. Nasema hivi, leo nafsi yako ni mali yangu mimi. Nakuua.
Acha!
Hivi unajua unanimalizia unga wangu ndani? Yaani umekaa hapo na kula kula tu. Unadhani unga unajileta bure tu hapa? Nahangaika, nalima. Alafu nakula tu, tena nakula kama fukwe. Sikiliza nikwambie. Nimesha kuchoka. Nilikuwa nikijua una faida na mimi. Yaani nimehangaika, nimetumia muda wangu mwingi nikijua unaenda kunipatia kiti. Kumbe una faida yoyote? Hii ni upo upo tu. Umenifedhesha. Eh? Yaani kwenye kiringe kote kule wananishangaa. Nimefanya kazi ya bure, nimepoteza muda. Sasa naomba nisikize kwa makini. Siwezi kukaa na mizigo miwili. Laiti ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimesha kuua kitambo. Ni vile tu nasubiri siku 40. Zikiisha, ulimi wako tu ukafie mbali. Nikuzike kabisa utoke kwenye anga ya dunia. Maana nimekuchoka. Siwezi kuendelea kuhudumia mtu ambaye hana faida kwangu. Yaani nilikuona na wewe upe wako wifi yangu, nikajua labda utanipa heshima, nitakuwa malikia mzuri. Yaani mizimu yote itanipokea kuwapelekea sadaka nzuri. Nikikuangalia wifi yangu ulivyo mashallah. Ha? Mizimu imekukataa. Ajabu. Sasa lazima hiyo nafasi uliokaa upishe. Hii ni nafasi ya Sandra.
Hivi wewe unajikuta kama nani katika hichi kijiji? Ameshpuri Sandeo Alshababi. Panju, hasira ya sasa itakufanya ujute maisha yako yote. Usijifanye mwenda wazimu kwenye wenda wazimu. Huo uchizi wako utachukuliwa uende jela huko. Aise, utajuta paka unaingia kaburini. Hizo hasira zako hebu jaribu kuzicontrol kwanza. Sheria mkononi ilibidi uchukulie chooni, sio hapa na kwenye kijiji changu. Mwenda wazimu wewe. Hebu nifate. Twende nifate.
Wewe si ndio uliyemleta yule hapa Panju?
Sasa mama, si umenifungia mwenyewe humu ndani. Mimi nimetoka saa ngapi tena? Unasema nimeenda kumuita shemeji.
Wewe yule si mume wa rafiki yako? Unashindwaje kumpa mawasiliano ili mradi tu aje hapa aniadhiri mimi mtu mzima? Sasa nisikilize. Kama yule lile panga mimi lingenipata akaniua, wallahi na kwa pia mzimu wangu ungekutafuna mwaka mzima mpaka unakufa. Mpumbavu mmoja wako. Nangu lihuma lilele, sijali upanga, sijali shoka. Mi uchawi huu sijanunua, nimezaliwa nao.
Yaani mnapokezana, uondoke Sandra ingie hapa nikawe malikia. Unamlilia nani? Eh? Yaani lazima uondoke, uweze kukaa. Mimi siwezi kuhudumia watu wawili. Natakiwa nipambane, nimlete Sandra ili nikawe malikia.